37 kuna kuwaga na mambo mengi mazuri sana na machache ambayo labda sio mazuri sana. Sasa kama ulivyomfunika mume wako hiyo nguo, hakikisha unafunika mambo yake. Amina mwali.
Vigelegele havisikiki.
Funika. Yaani ufunike mambo ya nani? Ya mume wako. Hata yule yeyote atakayemwambia hataweza kukusaidia, ila tu mwambie Mungu. Haleluya. Lakini zaidi unafanya nini? Unayafunika. Na unayafunika kwa maombi. Amina. Haya, chukua hii mfunike mke wako.
Darasa linaendelea.
Mwekee tu kidogo. Sasa si umeona eh? Umeona unavyomfunika vizuri eh? Kwa nini unamfunika? Ni ili awe salama, asisikie baridi, ili asiwe uchi, si ndio eh? Kama ulivyomfunika hicho kitenge, hakikisha mambo yake yote unayafunika, si ndio eh? Mtu wa kumwambia ambaye ni wa muhimu ni Mungu tu. Kule kanisani mchungaji amesema hata unaweza kwenda kwa wadhamini sawa, lakini mimi na mimi naongezea la kwangu, ufunuo wangu kwamba yafunike mambo ya mke wako, yafunue kwenye maombi, na Mungu hataacha kuwabariki. Kila unapojaribu unatamani sana uyafunue mambo ya mwenzio, ndio maana nikatoa hiyo nguo, utaiona itakukumbusha. Kila unapotamani sana kufunua mambo ya mke wako, utaona hichi kitenge kitakukumbusha, lakini sana zaidi Roho Mtakatifu. Mungu awabariki, mwe na ndoa ya miaka mingi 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 ya kila aina ya baraka.
Yo. Piga vigelegele kwa mama mdogo pale. Mama hiyo. Aha.